Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Jenista Mhagama amesema jumla ya tani 19,000 za dawa za kulevya zilikamatwa mwaka 2023 pekee, ikiwa karibu mara saba zaidi ya kiasi kilichokamatwa tangu mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA ianzishwe mwaka 2017, ambapo bangi imeendelea kukamatwa kwa wingi nchini ikiwa ni tani 17,000, ikifuatiwa na mirungi tani 14,000, elon tani 13,000, kokeni tani 3. Jenista Mhagama ameyasema hayo wakati akiongea na waandishi wa habari jijini Dodoma muda mfupi baada ya kuwasilisha bungeni taarifa ya hali ya dawa za kulevya kwa mwaka 2023, ambapo amesema dawa za kulevya ambazo bado ni ngeni nchini zinaendelea kukamatwa ikiwemo methamphetamine tani 2.41, bangi kali maarufu kama skanka kilo 423 na paketi 17 za biskuti zilizochanganywa na bangi yenye uzito wa kilo 2.8. Serikali imezuia pia uuzaji wa kinyume cha sheria cha tani 15,000 za kemikali bashiru ambazo zinaongeza kutumika kutengeneza dawa za kulevya. Waziri Jenista Mhagama amesema serikali inaendelea kupambana na tatizo la uzalishaji, matumizi, biashara ya dawa za kulevya nchini, ambapo mwaka 2023 umekuwa ni wa mafanikio makubwa katika historia ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya kutokana na uwekezaji mzuri uliofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya kiongozi jemedali wetu wa mapambano Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tiba ya uraibu ya dawa za kulevya imezidi kuimarika, ambapo katika mwaka 2023 kumekuwa na jumla ya vituo 16 vya MAT vinazohudumia watu 15,000, nyumba za upangaji nafuu maarufu kama sober house zikiwa ni 56 zikiwahudumia watu 3488, vitengo vya afya ya akili kwenye vituo vya huduma ya afya vilivyohudumiwa watu wenye uraibu wa dawa za kulevya wapatao 903. Elimu hii kuwakinga Watanzania wasijiingize kwenye matumizi ya biashara za dawa za kulevya inaendelea kutolewa kwa kushirikiana na wadau wengine. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Jenista Mhagama amesema jumla ya tani 19,000 za dawa za kulevya zimekamatwa mwaka 2023 pekee, ikiwa karibu mara saba zaidi ya kiasi kilichokamatwa tangu mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA ilianzishwa mwaka 2017, ambapo bangi imeendelea kukamatwa kwa wingi nchini ikiwa ni tani 17,000, ikifuatiwa na mirungi tani 14,000, eloni tani 13,000 na kokaini ni kilo 3.4. Na taarifa ya hali ya dawa ya kulevya duniani ya mwaka 2023 inaonyesha kuwa takriban watu milioni 219 walitumia bangi mwaka 2021, sawa na 4% idadi ya watu duniani, ambapo idadi hiyo imeongezeka kwa takriban 21% katika kipindi cha muongo mmoja uliopita. Taarifa ambayo imeandaliwa na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA kuwasilishwa bungeni jijini Dodoma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama inaonyesha kuwa matumizi ya bangi yanaendelea kuongezeka kwa kasi duniani kote na kwamba matumizi ya bangi yameendelea kuwa ya juu zaidi Amerika Kaskazini, ambapo 17.4% ya watu wenye umri kati ya miaka 15 hadi 64 wanatumia bangi mpaka hivi sasa. Barani Afrika, taarifa inaonyesha kuwa Afrika Kaskazini ni kitovu cha biashara haramu ya bangi inaandaliwa cannabis resin kuelekea Ulaya Magharibi, na matumizi ya bangi ni ya juu katika Afrika Magharibi na Kati, na kufikia mwaka 2021 takriban 10% ya watu milioni 30 waliripotiwa kutumia bangi katika kipindi cha mwaka 2000, hususan katika nchi ya Nigeria. Nchi nyingi za Afrika zina uzalishaji wa bangi na imeelezwa kuwa moja ya dawa zinazosababisha athari kubwa miongoni mwa watu wanaopatiwa matibabu ya uraibu.
Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye taarifa ya hali ya dawa za kulevya duniani ya mwaka 2023 inaonyesha kuwa takriban watu milioni 219 walitumia bangi mwaka 2021, sawa na 4% ya idadi ya watu duniani, ambapo idadi hiyo imeongezeka kwa takriban 21% katika kipindi cha muongo mmoja uliopita. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu akabidhiwa gari lake na polisi. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amekabidhiwa gari lake aina ya Toyota Land Cruiser V8 VXR, ikiwa ni mwaka wa 7 tangu mwaka 2017 aliposhambuliwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana akiwa kwenye gari hilo. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu amekabidhiwa gari hilo Ijumaa jijini Dodoma, ambapo kwa kuitazama gari hiyo ikiwa bado ina alama za risasi zilizopigwa kwenye gari hilo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Lissu amekabidhiwa gari lake aina ya Toyota Land Cruiser V8 VXR, ikiwa ni mwaka wa 7 tangu mwaka 2017 aliposhambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana akiwa kwenye gari hilo. Arusha, Mheshimiwa Paul Christian Makonda amemwomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kuunganisha Zanzibar na mkoa wa Arusha kwenye sekta ya utalii ili kuwezesha mabadiliko ya utalii wa pande zote mbili. Mheshimiwa Paul Makonda pia amemwomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi kutangaza fursa na vivutio vya uwekezaji vilivyopo mkoani Arusha katika azma ya kutimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na kuongeza vyumba na vitanda vya kulala wageni mkoani Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha ametoa maombi hayo mbele ya Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi ambaye ndiye mgeni rasmi kwenye semina maalum ya wahisani wa benki ya CRDB, semina inayofanyika kwenye kituo cha kimataifa cha mkutano mjini Arusha AICC. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshukuru benki ya CRDB kwa kuwa mdau mkubwa wa maendeleo ya mkoa wa Arusha pamoja na kuichagua Arusha kuwa mwenyeji wa semina ya wanahisa wa mikutano mikuu wa mwaka 2024, mkutano wa 29 ya wanahisa unaotarajiwa kufanyika Mei 18 mwaka 2024 jijini Arusha. Katika majibu yake, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi amemwahidi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuwa atatekeleza maombi yake ipasavyo, hasa katika suala la uwekezaji wa ujenzi wa hoteli na nyumba za kulala wageni kutokana na idadi kubwa ya wawekezaji wanaofika Zanzibar kutaka kuwekeza kwenye ujenzi wa nyumba vya kulala wageni na watalii wanaofika nchini. Akiapishwa mwishoni wa mwezi Machi mwaka 2024, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alimwagiza mkuu wa mkoa wa Arusha kupambana katika kukuza utalii wa Arusha pamoja na kuongeza idadi ya nyumba na vitanda vya kulala wageni na watalii kutokana na upungufu mkubwa unaokabili kutokea kutokana na matokeo chanya ya filamu ya Zero ya Tuya iliyokuwa na nia ya kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini Tanzania ikiwemo vile vilivyopo Arusha. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amemwomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kuunganisha Zanzibar na mkoa wa Arusha kwenye sekta ya utalii ili kuwezesha mabadiliko ya utalii wa pande zote mbili. Mheshimiwa Paul Christian Makonda pia amemwomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi kutangaza fursa za vivutio vya uwekezaji vilivyopo mkoani Arusha katika azma ya kutimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuongeza nyumba na vitanda vya kulala wageni jijini Arusha.